Ishaisha hapa kwa simanzi, lakini watoto wabarikiwa bado wanaendelea kucheza maeneo ya ibada licha ya kwamba wameshinda hapa toka asubuhi, lakini bado hawana mpango wa kutoka, wanaendelea kucheza, yani kana kwamba wana utu na ile ibada. Unajua sio kawaida kwa makanisa leo watu kushinda toka asubuhi kanisani. Wengi wanashinda mwisho saa 6, saa 8 kwamba wamekesha sana, lakini hawa wameshinda toka asubuhi, lakini bado wanaendelea kuimba na kucheza licha ya kwamba ibada imeisha. Yaani ni kwamba kama mambo ndo kwanza wanaanza. Sisi Afrika Huru tuko hapa mazingira ya kanisani kwa Mchungaji Mbarikiwa. Tunaona watu wanaendelea kuimba kana kwamba ibada bado inaendelea, lakini ibada ilikuwa imeshakwisha. Wako katika hamasa na furaha kubwa sana. Haya ni mazingira ya kanisani kwa Mbarikiwa, ibada ikiwa imeshakwisha kabisa, lakini bado muziki unaendelea kupigwa. Hawa watu wana uhakika sana na Mungu wao kwamba aliwasaidia, hawana mashaka naye kabisa. Huku tukawapiga vyombo aliko wanaendelea kukiwasha kabisa hapa, lakini ibada ishaisha muda mrefu na wameshinda hapa toka asubuhi. Na kusema asubuhi, wengine wameingia saa 12, wengine saa 1, lakini wamekesha wanaomba, wanasikiliza kwa uvumilivu mkubwa. Lakini sasa ni saa 5 hii, bado wanaendelea kukiwasha hapa licha kwamba ibada imeshakwisha. Wamesaidiwa nini na Mungu wao wa watu? Sisi Afrika Huru tuko na mazingira kuja nyumbani kwa Mbarikiwa, tunakuja kuangalia, na kwa kweli watu wanaohamasika sana. Wengine wamesinzia kwenye viti, yaani kila mmoja yuko na shughuli zake. Unaona watoto wanaenda kukaa, wengine wanakwenda nyumbani, wengine wanaingia, wengine wamelala pale. Kila mmoja yuko na shughuli zake, lakini ni mazingira ambayo yanatia hamasa sana. Huyu kapumzika hapa baada ya ibada akachoka, lakini wengine bado wanaendelea na shughuli mazingira haya. Na huyu mtumishi hapa ni mpaka asubuhi atalala hapa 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 alipokaa mpaka kesho asubuhi atakuwa hapa hapa, ni ibada kwa Mungu wake. Hawa ni watu wa Mungu ambao Mbarikiwa amewasaidia. Sijajua unaweza kuambia kitu gani waweze kuachana na Mungu wao, utawatisha nini waweze kuachana na Mungu wao? Amewasaidia ni watu ambao walikuwa wamechoka na madeni na shida mbalimbali, lakini Mungu aliwasaidia, ndio maana bado wanamtukuza mpaka mazingira haya. Heshima nyingi sana ziende kwa Mchungaji Mbarikiwa kwa miundombinu ya mahali hapa, kwa miundombinu ya mahali hapa, kwa jinsi inavyopendeza. Ni miundombinu ambayo ipo kwa ubora sana, kwa ubora sana. Watu halali wafurahie kuwepo katika mazingira, halali watu wafurahie. Michoro imechorwa hapa kisasa, mtu wa Mungu. Haya sio kapeti, sio kapeti, sio kapeti. Imechorwa rangi zimechorwa, sio kapeti. Hapo juu ni PVC. Mbarikiwa hajaajiri watu, ni watoto wake mwenyewe waliofanya haya yote. Sisi Afrika Huru tuko hapa, tunaendelea kufurahi, tunaendelea kushangazwa na mazingira haya. Chini marumaru imetengenezwa kwa ubora sana. Kwa kweli, Mbarikiwa amebarikiwa kwa namna alivyotengeneza mazingira. Mbarikiwa amebarikiwa sana. Ibada imeisha, wengine wako kule wametulia, wengine wamelala. Wanalala kanisani, wanalala kanisani, wengine wanapumzika kule, huku watu wanalala, lakini wengine wametulia, wanaendelea na mazungumzo hapa na pale, wakibadilishana maarifa ya kimungu, lakini kule nje wengine wanaendelea kucheza. Hawa wote watoto wa Mbarikiwa ambao wamesaidika. Sasa sijui utawaambia kitu gani hawa watu. Sisi Afrika Huru tuko hapa leo kwenda kumtukuza Mungu, tuko hapa. Kuna jambo ambalo liko mbele yetu ambayo tumekuja kulitazama. Basi kwa haya machache behind the scene ambao hamuoni, baada ya kufunga kwenye YouTube, ibada ikiisha kwenye Haleluya, watu wa Mungu.
Amina, amina.
Niko na mtumishi hapa wa Mungu ambaye nimekuwa nikimuona akiendelea kucheza hapo wakati ibada ilishaisha muda mrefu. Sasa nimeona nimuite niweze kumuhoji kidogo, nini ambacho kimemsukuma ambacho kiweze kumpelekea aanze kucheza na kuruka muda ule. Ibada ilisha muda mrefu sana, na ibada imeanza saa ngapi leo?
Imeanza saa 11, saa 11 na saa 12.
Saa 12 watu wameingia mkanisani wanaendelea kuomba tokea asubuhi, ina maana sio saa 11 jioni na leo ni siku ya Jumapili. Tokea huo muda na utaja wameendelea na ibada mpaka mida hii usiku saa 2 ibada ilikuwa inaisha, mimi nilikuwepo hapo, lakini ibada imeisha na wameendelea kucheza pale kama clip nilivyokurekodia hapo, wanaendelea kucheza. Sasa nataka nijibu kwa nini umeendelea kucheza? Mtumishi, kwanza jina lako unaitwa nani?
Adamu.
Mtu Adamu.
Adamu.
Adamu. Sasa kwa nini uliendelea kucheza na kuruka kwa sura ile? Maana ni miongoni mwa watu wengi ambao nilikuwa nimeona pale. Nini ambacho kimekupelekea uendelee kucheza na kuruka kwa sura ile kwa hamasa kubwa, ingawa ibada ilikuwa imeshakwisha?
Kwanza namshukuru Mungu sana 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 sana, namshukuru Mungu sana.
Naam. Ndio.
Maana mimi sikuwa hivi.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Naam.
Kucheza kule namchezea Mungu.
Naam.
Maana nilipokuwa nyumbani tulikuwa tunasali kanisa la Pentecost FPCT, tulikuwa tunaenda kucheza huko madisco wapi.
Ndio. FPC.
Mimi nilikuwa kwanza mimi nilikuwa dance kabisa, nacheza dance, nilikuwa mchezaji kabisa wa dance, yani hizo masherehe kwenye madisco tunakesha.
Yaani ulikuwa unasali huko unaenda kucheza disco.
Lakini namshukuru Mungu maana kule nilikuwa namchezea shetani kwa nguvu.
What?
Kwa nikija humu nikiona kama anacheza hivi nasikia raha sana, maana kule nikikumbuka nimemchezea shetani sana. Sikupata faida yoyote, lakini huku nimekuja nimemchezea Mungu nimepata faida na bado napata faida, bado naendelea. Lakini namshukuru Mungu sana sana. Maana mimi sikuwa hivi.
Okay. Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua ikiwa ni teso lako kubwa ambalo kwa hilo umeona kwamba ucheze mpaka muda wa ziada?
Cha kwanza ilikuwa ni muziki.
Yaani cha kwanza kusumbua muziki.
Ilikuwa muziki wa Bongo Flava ndio kwa inanisumbua katika kichwa changu.
Ndio. Yaani ulikuwa unatamani utoke lakini ulikuwa unashindikana.
Sana sana. Nilikuwa natamani hata msanii mmoja aje nibebe nikacheze muziki.
Ukawe dancer ni kina Diamond kina nani?
Kama kina Chino hivyo wanavyocheza. Nilikuwa natamani sana ule msanii ule. Nikasema afadhali niwe hata huyo. Lakini namshukuru Mungu sana na mtumishi wa Mungu sana kwa kunisaidia kunileta huku, maana nilikuja kufanya kazi.
Mtumishi wa Mungu.
Kuja kunileta sasa, mwanzo sikujua ibada kama inaendaga hivi. Nilikuja nikajua kama ibada za kule kule kwetu za FPCT, lakini
Aha. Unaenda kanisani afu unaenda kucheza na disco.
naenda kanisani, lakini nilipokuja unakuta ibada tofauti. Kwanza na pale ninapokaa nikuta muonekano wanaokaa pale ni tofauti na kule nyumbani.
Okay.
Tofauti na kule nyumbani. Lakini nilipokuja kanisani kuona mbona ibada ngumu sana hizi, mimi siziwezi hizi. Lakini nilivyoendelea kukaa, nilivyoendelea kukaa hivyo hivyo, endelea kukaa, lakini nikabadilika hadi sasa hizi namshukuru Mungu, hata katua kadogo tu aka ninako.
Okay.
Sana sana, maana nilikuwa namchezea na shetani sana. Lakini niliona kule hakuna faida. Mbona sina bora nicheze hata humu, nichezee.
Kwa hapo unalipa kisasi yani.
Nalipa kisasi cha shetani, kwani nimemchezea sana.
Okay.
Maana nikikumbuka siku moja ya Mwenge nimecheza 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 mpaka wakanipa hela wale wadhamini wa Mwenge wale. Akasema unacheza sana vizuri.
Umecheza wakakudhamini.
Vizuri, unacheza vizuri sana. Nilipotoka pale nikasikia masikio nalia huu muziki ule. Nikasema hii hela kweli wamenipa. Sina hii hela ni wamenipa. Ni ya kula mimi, nimecheza kwa nguvu zangu, kwa jasho langu.
Ndio.
Lakini sasa kwa nini masikio nalia hivi? Nikaachana kwa maana naelewa mimi muziki sawa ya kwangu tu hivi.
Kwa masikio yako yanalia kwa sababu ya mdundo wa muziki.
Muziki umekuwa mkubwa sana. Na ndio maana nikiingia kanisani sana kaka kwenye speaker pale. Maana nasema mbona kule siku ya Mwenge nilicheza mpaka masikio yakalia vuu kwa ajili ya muziki, muziki ukakaa sana kwenye kichwa. Lakini hapa ndio niogope speaker. Hii na hata kama yakilia nakuwa ni Mungu, yani namtukuza Mungu. Hata masikio aliaje, maana yeye ndo aliniumba. Lakini kule ningecheza tena natenda maovu. Hata ile niliyopokea ile sasa naijutia, bora nisingechukua, maana ni ya maovu tu.
Okay. Kuna jambo linanishangaza hapa. Yaani teso ambalo wewe umeona kwamba Mungu amekusaidia ni muziki wa Bongo Flava uko nakusumbua.
Sana sana amkila.
Lakini kuna msanii mmoja wa nyimbo za Bongo Flava anaitwa Diamond, na kuna msanii mwingine wa nyimbo za Injili anaitwa Christina Shusho. Sasa yule Christina Shusho tunamuona kwenye matamasha na Diamond anaita mtoko wa Pasaka. Je, sasa yule kwani kuna tatizo lolote kuwa na kushirikiana na wale watu?
Pale pana tatizo. Pale tatizo kubwa sana. Cha kwanza Diamond. Basi kile tu neno zombi, ile zombi Msijue labda ni zombi, labda ni zombi. Ile zombi ni shetani.
Ni shetani.
Ni shetani amejipanga zombi, ni shetani.
Ni wakili wa shetani.
Shetani mkubwa sana, ndio maana amejipanga zombi.
Ndio.
Na Christina Shusho akiingia kwa Diamond tayari inakuwa yani shetani tayari umekamilika. Kwanza fikiria Christina Shusho alikosea sana sana kumuita. Kusoma Biblia hapa amesuka rasi, amevaa heleni. Pale alikosea sana sana. Sana.
Kwa hiyo hakupasa kushirikiana nao.
Hakupasa, maana yule ni msanii.
Okay. Watu wa Mungu, wokovu upo. Huyu mtumishi teso lake lilikuwa ni miziki hiyo ya bongo, na namshukuru Mungu kwa kutoka huko, lakini tunapokuwa tunaona wasanii wanajiita wa nyimbo za Injili wanaenda kushirikiana na hao, lazima tutie shaka sana. Huyu ni miongoni mwa watu walikuwa wanacheza kwa nguvu sana na kwa bidii sana akimtukuza Mungu, na anasema alikuwa analipa kisasi.
sana sana,
Mtu wa Mungu Adamu, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Huyu mtumishi hapa ni mpaka asubuhi.